Na Mungu anayataja haya ili wewe akutengenezee picha, taswiri. Kuna tasdiki na anakuletea taswiri wewe mwenyewe uende katika tasdiki, kama umesoma mambo ya mantiki. Yusawiri. Mama alikuwa hivyo. Wakati mwingine anapenda akae nje usiku wa manane. Mimi nakumbuka mmoja katika ahali zangu alikuwa na ujauzito wa mmoja katika watoto wangu, saa 8 za usiku yeye ndo anatamani tikiti. Alafu tikiti lenyewe sehemu maalum karibu na Bunju. Pale Boko ukipandisha juu hapa Boko hapo, kuna upande wa kushoto kunauzwa matikiti. Nilikuwa nimekwenda karibu miezi 6 usiku wa manane, wauzaji washalala. Kisha yule mtoto anamwambia wewe mheshimu sana mama, na mimi ni momo kwa sababu ndio nilikuwa nikiendesha gari. Siku moja nilimchukua babu twenzetu kutoka Kinondoni mpaka Boko. Baba wallahi nakwambia anataka tikiti la kule mpaka siku akasema au mimba ya mtu wa huku. Msalie Mtume Muhammad. Na ameitaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Wallahi. Anasema maneno mengi hii ndio hali Mungu anakupa taswiri wewe mama. Sheikh Nasibu na kupongeza sana. Kwetu sisi hawa ndio wanakuwa hawana thamani. Ukimuuliza nani mtu anamuogopa zaidi katika wazee wake na anamkwili nani? Baba. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi taabu walizochukua baba zetu sisi tumeziona. Ukitaka kalamu, hata ukienda kwa mama, mama anakuambia mwambie nani? Babako. Ukifukuzwa shule au madrasa, school fees na karo. Ukienda kwa mama anakuambia mwambie nani? Na baba yuko tayari kufanya jambo lile. Kama mwanadamu, kama mtoto unapiga picha kwamba huyu ndio muhimu, huyu ndio muhimu kati ya baba na nani? Mungu katika aya hii anasema huyu huku anamsemea vile vikalamu kalamu vichupi chupi alivyokununulia karo karo, si lolote, kazi hii hapa. Hamalatuhu kurhan wa wada'tuhu kurhan, na kumzaa kwako, amekuzaa kwa tabu. Jamaa, masala ya kuzaa, nyinyi wote ujanja wenu, naona hapa kuna watu wana vifua hapa, nimewaona wale wote ujanja wao, nenda kazae, hakuna anayepata mmoja. Wacha. Wacha. Kwa hiyo masala ya kuzaa. Salia Mtume Muhammad. Ujana dume wenu wote hapa, mngekuwa mnakwenda leba nyie mngekimbia wote. Unasikia hivyo hivyo. Ile, na ndio maana mtu akifa pale anakufa na vitu vingine kabisa, daraja yake kwa Mungu kitu kingine. Ndio unazaliwa wewe hapo. Step unakuja duniani. Inaeleweka vizuri? Kwa muda nimeisha, lakini tuwakumbuke sana hapa. Mama, moja katika vitu alivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu yote akija duniani anakuja na lugha moja. Hata huyu Sheikh Vumbi kaja na lugha hiyo hiyo, Sheikh Jongo. Hata ukimwona sasa hivi kama hivi nimesimama, anakuja na misamiati mengi, many vocabulary from my heart. Nazungumza misamiati kwa namna ninavyopanga. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta kwa msamiati huu mmoja wa kilio, na kilio chenyewe dunia nzima watu wanalia hicho hicho. Mtoto mdogo kile kilio chake ile ng'aa, mzungu kalia ng'aa, mchina wewe msambaa, Mwarabu, wachawi, maraisi, zile ng'aa hakuna aliyekuwa anaweza kutofautisha translation ya zile isipokuwa mama peke yake, na hakuna shule aliyokwenda. Ukipiga mama anajua ng'aa hii ya nini.